Tinopa.
Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli kuhusiana na toba, au kwa mara nyingine wanasema ondoleo la dhambi, ambao wana wa Israeli kwa leo kama ulikuwa hujui, wanajulikana kama Manigro, Latina, Native America. Hayo ndio makabila 12 ya Israeli au watoto wa mzee Yakobo, ambao ahadi za ufalme wa mbinguni na ondoleo za dhambi ni kwa ajili yao. Unaona? Kwa hiyo tuko hapa nje, lengo letu hasa ni kuwaalika katika harusi ya mwanakondoo, ambao mwanakondoo ndio tunamuita Yahawashai. Unaona? Kwa hiyo ilikuwaje tukawa tunaitwa Manigro, Latina, Native America? Kwa sababu ya kitu tunaita laana za sheria. Na kama wana wa Israeli tumesambaa katika pande kune za dunia, hiyo ikiwa ni ishara kuu. Kwa Biblia wamekwambia kwamba ukienda kusoma zile laana za sheria, laana kubwa kuliko zote ni utumwa. Na hiyo pia inatumika kama ishara kuwatambua wana wa Israeli ni kina nani hizi siku za mwisho. Kwa sababu Biblia inakwambia tena wana wa Israeli watapoteza identity yao au watapoteza utaifa wao, itafika sehemu vizazi na vizazi chini watasahau wao ni kina nani. Hiyo ni moja kati ya laana pia. Na kwa nini laana? Unaweza kuwa unajiuliza kwa nini laana? Laana kwa sababu wazee wako na wazee wangu ambao ndio wana wa Israeli, ukienda jangwani tulipotoka Misri, kama wewe ni msomaji wa Biblia, hata kama unaenda kanisani utaelewa kwamba wana wa Israeli walikuwa wanatenda dhambi. Wana wa Israeli walikuwa wanakiuka sheria za Mungu, wanafanya wao wanavyotaka. Unaona? Kwa hiyo ukienda kusoma Kumbukumbu la Torati ya 28, Mungu aliwawekea wana wa Israeli njia ya uzima na mauti. Unaona? Njia ya uzima hiyo ikijumuisha kufuata sheria za Mungu, au kwa Kiingereza tunaita the law, statutes and commandment. Unaona, ukienda kusoma kwenye Kumbukumbu la Torati 4, anakwambia kwamba nimeweka mbele yako njia ya uzima na mauti. Sasa ni juu yako kuchagua. Kwa hiyo wakati wana wa Israeli wako mlima Sinai waliingia katika agano na Mungu, au waliingia katika mkataba na Mungu kwamba mimi nitawafanya kuwa taifa kubwa, lakini nyinyi kwa upande wenu mnatakiwa mzitunze na kuzishika sheria. Na kama unavyojua kwa mkataba wowote, mkataba wa kampuni, mkataba kati ya nchi na nchi, ukivunja mkataba unatakiwa ulipe penalty. Kwa hiyo penalty ya ule mkataba au agano ambao Mungu aliingia na wana wa Israeli ilikuwa ni kitu tunajiita laana za sheria. Unaona? Tulikuwa tunajiita laana za sheria. Kwa hiyo kabla hatujaendelea, tutaanza kwa kumpa sifa na utukufu ni Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Lakaa Kadashi, ambapo Yahawa Bahashem Yahawashai hilo ndio jina la Mungu. Na unaweza kusema jina la Mungu mbona refu, tumeliunganisha kwa sababu Yesu wakati anaongea na wanafunzi wake anawaambia huwezi kuja kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo wewe huwezi ukamuita Mungu yule mnamuita Yehova, sijui Yawe, jina lake anaitwa Yahawa. Na unaweza kujiuliza kwa nini iwe Yahawa isiwe Yawe au isiwe Jehova. Kwanza kabisa herufi J, ukienda kuangalia kwenye hiyo herufi J haikuwepo sehemu yoyote mpaka karne ya 15 ndio ilianza kutumika. Kuna historia hiyo, unaweza ukaenda Google kusema ni wakati gani herufi J ilianza kutumika. Kwa hiyo Mungu hawezi akawa anaitwa Jehova kwa sababu hiyo alikuwepo kabla ya karne ya 15.
Kwa sababu alikuwepo kabla ya karne.
Unaona? Na tukienda tena kwenye lugha ya Kiebrania, kwenye zile tunaita ni irabu zile I O U. Kwenye lugha ya Kiebrania huwaga tuna A na I tu, hatuna U, hatuna E, hatuna O. Kwa hiyo baada ya Yawe pale kwenye E unaweka A inakuwa ya Hawa badala ya Yawe. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo hayo ndio majina unapomuita Mungu unapita kwa Yesu, ambaye Yesu ndio sema ni Yesu ndio kuhani mkuu. Kwa unaposema Yahawa Bahashem, Bahashem ni kwa jina la, unamuomba Baba kwa jina la Yahawashai, kwa jina la Roho Mtakatifu.
Ya Shem.
Unaweza tena Bahashem Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndo power source yetu. Au ukienda kuangalia kwenye movie wanakuambiaga kryptonite. Unaona? Kwamba ukitaka super power unatakiwa uwe na ile kitu wanaita kryptonite kwa watu mnaoangalia movie huko. Kwa hiyo hiyo ndo kryptonite yetu. Kwa hiyo tulipopoteza jina la Mungu tukapoteza historia yetu. Ukipoteza jina la Mungu wako ile ni sawa na wamekata umeme. Yaani walitukatia umeme. Kwa hiyo tukawa hatuwezi kuconnect, Au kumuita Mungu kwa inavyopaswa. Ndio maana tukawa mpira wa kila taifa, ni tukawa mpira wao. Kila taifa wakawa wanatuonea, kila taifa wakawa wanatufanyia wanavyotaka wao. Hiyo ikiwa ni moja kati ya kitu tunaita laana za sheria. Kwa hiyo unaposema kwamba Yesu alikuja kufa kwa ajili ya ondoleo la dhambi, ni zaidi ya hapo. Yesu alikuja kufa ili kuwakomboa waliokuwa chini ya laana ya sheria. Kwa hiyo pasipo Yesu kufa, taifa la Israeli haliwezi likawepo. Wewe nenda kwenye kitabu cha Wagalatia 4. Hiyo ishikilie, nenda Wagalatia 4 tukaangalie. Kwa hiyo Yesu hakuja kufa kwa ajili ya kila mtu. Unaona? Yesu hakuja kufa kwa ajili ya kila mtu. Hicho ndo kitu ambacho unatakiwa uelewe. Kwa sababu mataifa wengine hawakupewa sheria. Wanahitaji ukombozi gani? Wagalatia 4 anza mstari wa 3.
Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia.
Kawaida za kwanza za dunia ukiwemo Ukristo, kwa sababu Ukristo ni utamaduni. Unaona?
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke,
Mungu alimtuma mwanae. Kwa hiyo hapo sio nafsi moja, sio kwamba ni nani kitu kimoja kina nafsi tatu. Mungu alimtuma mwanae. Tuendelea.
amezaliwa chini ya sheria,
Amezaliwa na mwanamke chini ya sheria. Hiyo ni pointi kubwa. Unapozaliwa chini ya sheria maana yake nini? Umezaliwa chini ya dhambi. Unaposema mtu amezaliwa chini ya dhambi tunamaanisha nini? Kuna nini hapo? Kuna tendo la ndoa lilitendeka hapo. Ndio maana ya kuzaliwa chini ya sheria. Hakuzaliwa mysteriously kama Wakristo wanavyokuambia. Tuendelee.
kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria.
Na kuna sababu kwa nini Yahawashai au mnayemuita Yesu Kristo alizaliwa alivyozaliwa. Unaona, na maisha Yahawashai alizaliwa ni mtu 100%. Hebu rudia hapo, ili hawa alizaliwa chini ya sheria.
Alizaliwa chini ya sheria kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Tulia hapo. Alizaliwa chini ya sheria ili apate kuwakomboa hao waliokuwa chini ya sheria.
Chini ya sheria,
Ukienda kuangalia sasa kwenye, ukisoma Biblia, kwa sababu Biblia tofauti na kuwa ni kitabu cha kiroho, ni historia pia hii. Ukisoma kwenye historia, hakuna mtu mmoja aliyeweza kuzishika sheria zote. Hakuwepo. Kwa hiyo inamaanisha kwamba sisi ni wadhaifu. Kwa hiyo ilibidi Yahawashai azaliwe kama mimi na wewe chini ya sheria ili aishinde dhambi kupitia yeye na sisi tuishinde dhambi.
chini ya sheria dhambi
Kwa hiyo alikuwa ni mtu 100%. Kwa hiyo ni concept ndogo ambayo watu hawaelewi. Kama Yahawashai alizaliwa nusu mtu, nusu malaika, sasa wewe anakujaje kukukomboa wewe? Kwake yeye ni rahisi kuzitunza, kwake yeye ni rahisi kwa sababu unaambiwa kwamba Yahawashai alikuja kama mwanakondoo asiyekuwa na nini? Asiyekuwa na mawaa.
na mawaa.
Unaona? Hiyo ikimaanisha kwamba hakuwahi kutenda dhambi. Kama alizaliwa kwamba yeye mwili wako una uwezo juu yetu, kwamba yeye nusu malaika, nusu mtu,
Wanasemaga asilimia, wanasema kwamba Mungu kamili, mtu kamili. Sasa huyo mtu
Mungu kamili, mtu kamili. Sasa wewe anakukomboaje? Kwani wewe ni Mungu kamili, yeye ni na mtu kamili?
nani, mtu gani?
Yeye kwake ni rahisi, kwanza hawezi kutenda dhambi.
Kwa sababu ni Mungu.
Sasa yeye anakukomboaje?
Na
Hapo ndio anasema amezaliwa chini ya sheria. It means au inamaanisha baba yake na mama yake ni kama wewe na mimi. Unaona? Ili awakomboe waliokuwa chini ya sheria. Waliokuwa chini ya sheria ni kina nani? Ni wana wa Israeli, kwa sababu mataifa mengine hawakupewa sheria.
Obviously walikuwa hawawezi kuwa chini ya sheria kwa sababu sheria zilikuwa haziwahusu.
Haziwahusu sheria na ukombozi hauwahusu. Tunapoongelea ukombozi, watu huwa hawaelewi ukombozi ni nini. Ukombozi ni swala, ni kitu kirahisi, lakini ni kitu kigumu, ni fumbo. Unaona? Mtu anapokuja kukukomboa inamaanisha kwamba umekwama sehemu, anakuja kukukomboa. Na tulikwama wapi?
Huwezi kutoka hapo.
Tulikwama wapi? Wana wa Israeli tulikwama, tulipewa sheria, sheria ikawa ndo kifo chetu.
Tulipochagua kutozitii sheria.
Tulipochagua kutokutii sheria, hiyo ndo ikawa penalty yetu. Kwa hiyo ilibidi sadaka itolewe kwa ajili yetu sisi wote, Ili tuvushe pale tulipokwama kwenda upande wa pili ambao ni ufalme wa mbinguni, ambapo sasa kule upande wa pili huko ndio kutakuwa na agano jipya sasa hivi. Alipokuja Yahawashi, hapo ndio ulikuwa hilo ilikuwa ni agano jipya, lakini ilikuwa ni mwanzo wa agano jipya. Bado agano jipya halijatimia. Hem, nenda kwenye nani, Amos 3, Amos 3:1.
Amos 3:1.
Amos 3:1. Kwa hiyo Yahawashi alipokuja alikuja ku initiate agano jipya. Lakini agano jipya litatimia tutakapokuwa kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa sababu agano jipya ili litimie ni pale ambapo hatutaweza kufanya dhambi. Unaona? Hatutaweza kufanya dhambi. Soma kwanza hapo tutaenda kule.
Hiyo Amos. Inakuwa na peji moja. Yeah.
Amos 3:1.
Ngapi? 3.
3 anzia 1.
Lisikieni neno hili alilolisema Bwana juu yenu, enyi wana wa Israeli, juu ya jamaa yote niliyowapandisha kutoka nchi ya Misri, nikisema, ni ninyi tu niliowajua katika jamaa zote zilizo duniani. Kwa sababu hiyo nitawapatiliza ninyi maovu yenu yote.
Unaona kwamba Mungu anakuambia amejua katika jamaa zote za duniani, anawajua wana wa Israeli tu, na kwa ajili hiyo Mungu atawapatiliza maovu yao. Hapo ndio unaenda sasa kule babu zetu walipokataa sheria. Kwa hiyo babu zetu walipokataa sheria, Mungu akapatiliza ule uovu juu yao, na sisi pia
Ambao ndio vizazi vyao.
ndio vizazi. Yaani kama wewe
Kwa hiyo kama wewe huko kama sio kizazi cha wale, ina maana hayo haujapatilizwa au maovu.
haikuhusu. Yaani maisha unayoishi ndio staili yako.
Ndivyo hivyo ndio.
Yaani ndio staili yako hiyo.
Hakuna kilichobadilika.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba mbona unasema kwamba wana wa Israeli sijui wanaishi katika laana, maisha yao ni magumu, wanaishi katika nini, wanaita the curses of the law.
Kwa nini sisi?
Kwa nini na sisi tunafanana?
Kwa nini sisi?
Kwa sababu ni hapa.
Kwa nini watoto wa Ham na sisi wa Masai nao wana maisha magumu kama sisi? Hayo ndio maisha yao.
Yaani wale ndio wao maisha.
Sio kama sio magumu, hayo ndio maisha yao. Na mataifa wote wameumbwa kututumikia sisi. Hayo wewe unataka kijakazi aishi maisha gani? Wanapata mvua, wana mifugo, wana nini? Wewe unataka waishije? Kutoka hapo nenda kwenye nani? Yeremia 31 tukaone agano jipya kwa sababu tumeanza kuongelea hapo.
Yeremia 31.
31 31. Tukaone kwa sababu watu wanaongeleaga wewe bwana, hilo lilikuwa ni agano la kale, sasa hivi tupo agano jipya. Ngoja tukaangalia agano jipya ni nini? Kwa sababu ngoja kwanza, kwa sababu tunapoongelea agano, ngoja kwanza tuweke sawa.
Angalia,
Tunapoongelea agano tunaongelea kwa Kiingereza tunasema covenant, au kwa Kiswahili rahisi tunaweza kusema ni mkataba au mapatano.
Mapatano.
Na unapoongelea mapatano lazima kuwe na pande mbili. Kwa hiyo unaposema agano jipya unatakiwa uelewe kwanza litatokeaje. Sababu wewe uweze ukaingia kwenye mkataba hujui
Hujui content za mkataba.
hujui content, haujui nini kimeandikwa kwenye mkataba. Kwa hiyo tukaangalie kwenye huu mkataba mpya sasa, kwa sababu wengi wanasema mkataba wa zamani agano la zamani lilifeli, sasa hivi tuko agano jipya. Wanaitumia hiyo ni kama kukimbia maswali. Ukiwa ukimuuliza swali unasema hiyo ilikuwa wapi? Agano la kale, achana nayo hiyo.
Alafu na wajuagi kwamba agano jipya inaweza kuwa limetokana na agano lililopita.
Agano jipya ni kivuli cha agano la kale.
Kwa sababu sasa kwa kuwa umeshindwa hapa kwenye mkataba mwanzo tulikubali tufanye hivi. Kwa kuwa ulishindwa hivi, sasa tunafanya hivi.
Tunalinew, wanasemaga tunalinew contract. Ukirenew, unaposema kurenew kitu unasemaje? Unaongezea vitu na kubadilisha vitu, lakini ni kile kile.
Content inakuwa ni ile ile.
Ni kile kile. Kwa hiyo ndio hivyo sasa tunaenda kuangalia, je, hili agano jipya litawahusisha kina nani na litakuwaje? Hebu soma hapo.
angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda.
Nitakapofanya agano jipya. Kwa hiyo hapo tumeona hili ni agano jipya ambapo watu wanadhani kwamba agano jipya halijatabiriwa kwenye agano la kale.
Ya agano la ambao wanaita agano la kale.
Lilikuja tu. Unaona, lilikuja, watu wanadhani kwamba lilikuja tu. Unaona, nitafanya agano jipya na nyumba ya Yuda na nyumba ya Israeli, ambapo unasema nyumba ya Yuda unaenda kwenye ufalme wa nani wa Israeli, kwa sababu Israeli igawanyika katika Falme mbili. Ufalme wa kusini wa Israeli ndio walikuwa Yuda, Benjamin na Lawi, ambao kiujumla walikuwa wanaitwa Yuda, alafu kule juu walikuwa wanaitwa Israeli, yale makabila 10. Hebu endelea.
Iliyobaki.
Si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri.
Si kwa mfano wa agano lile lililolifanya na baba zao Kwa hiyo mtu hapa anaweza akasema kwamba hiyo ilikuwa inaongelea wana wa Israeli wa kiroho.
Yeah.
Anaendelea kukupa nini? Content za huu mkataba.
Ambalo agano langu hilo walilivunja.
Walilivunja. Ndio maana tunaishi kwenye laana za sheria, tunalipa penalty.
Ukivunja mkataba yani huwezi, consequences kama zikukute tu.
Lazima walipe.
Huwezi kuvunja mkataba afu basi.
Kwa hiyo Mungu atafanya, ndio maana unaambiwa kwamba Mungu ni Mungu mwenye huruma. Yaani kwamba ilikuwa ina tunasema nini kwamba ni halali kwake kutufutilia mbali kama taifa.
Sababu tulivunja mkataba.
Tulivunja mkataba, angeweza kufanya hivyo. Hebu endelea.
Basi agano hilo, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Basi agano hili ndilo hili la sasa hivi nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao.
Agano hili Baada ya siku zile. Kwa hiyo tunapoongea na wewe bado halijatimia. Sasa tunaenda kuangalia kwenye content za mkataba.
Baada ya siku zile.
Nitatia sheria yangu ndani yao
Nitatia sheria kama tulivyokuwa tunakuambia, hii ni tuna renew contract. Lakini mambo content ni zile zile, bado tupo kwenye sheria.
Sheria
Lakini sasa hizi sheria hatutapewa kwenye kitabu.
kwenye vitabu.
Hebu endelea.
na katika mioyo yao nitaiandika. Nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watamnijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena.
Kwenye Wakristo mnaosema kwamba sasa hivi taifa la Israeli halimati tena. Mnataka sana kwamba yani Mungu atusahau.
Tuwe sawa.
Kwa wanataka sana Mungu atusahau. Hamna, Mungu hawezi kutusahau, atasamehe uovu wetu.
Kwa sababu alishaweka tayari mkataba mwingine.
Lakini hapo kuna kitu nataka niongelee kwamba anakwambia kwamba nitatia sheria mioyoni mwao. Unaona, nitatia sheria mioyoni mwao.
Sheria mioyoni mwao.
Ngoja twende hapo.
Nitatia sheria ndani mwao na mioyoni mwao, na katika mioyo yao nitaiandika. Nami nitakuwa Mungu wao, wao watakuwa watu wangu.
Sasa
Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu.
shikilia hapo ambapo kuna point nataka ni, kwa sababu kuna watu wanaongeleaga tu mili mipya, tutapewa mili mipya, mili mipya. Hasa hapa ndio alikuwa anaongelea mili mipya. Ile mili ambayo sasa ngoja tuende kwanza. Tuende kwenye Wakorinto. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 52.
Basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba 15:52, kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na watu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
52. Parapanda ya mwisho. Nasi tutabadilika. Hem, rudi kule kwenye Yeremia. Nasi tutabadilika, tutabadilikaje? Hem, soma tena hapo kwenye Yeremia. Tutabadilikaje? Sasa kwa hiyo kule tumeona kwamba Mungu atatia sheria, ataandika sheria ndani mwetu, kwenye mioyo yetu, ambapo neno moyo, unapoongelea moyo kwenye Biblia haimaanishi moyo unaosukuma damu, tunamaanisha akili zetu.
Ndani mwetu. Akili.
Kwa hiyo Mungu ataziandika sheria kwenye akilini mwetu.
Akilini mwetu. Kwenye nafsi.
Ataandikaje sheria? Kwa hiyo atashuka aanze kuandika. Tumesoma sasa, tumechukua nini? Tumechukua mstari mwingine, kwa sababu watu wanasemaga Biblia inajieleza yenyewe kwamba tutapewa, tutabadilishwa, yani tutapewa miili mipya. Unaona? Hiyo miili mipya itakuwa ni kama itakuwa programmed kama kompyuta. Unaona? Ni sawa na wewe unapojaribu kulani, unapolani program fulani kwenye kompyuta inakataa, kwa sababu kompyuta haikutengenezwa kufanya hiyo program.
Hiyo kazi.
Na miili tutakayopewa itakuwa na program ya kutenda mema tu. Ndio maana ya sheria kuandikwa kwenye Kwenye akili zetu. Yaani hauwezi ukazini kwa sababu yaani kwamba kichwani uko programmed.
Tayari uko program
Kwa hiyo utapewa, ndo hapo sasa agano jipya. Sasa tunapoongelea agano jipya kwa lugha rahisi ni pale tutakapopokea miili mipya. Basi. Full stop.
ndio itakapokuwa limetimia.
Sasa hivi wewe una agano jipya gani?
Utawezaje sasa?
Sema tunasema kwamba agano jipya Yesu ndo alikuja kuanzisha. Ndio maana unaona sasa hivi tuna injili.
Tuko kwenye process.
Kwa sababu ukienda kwenye zamani wana wa Israeli walikuwa wanawakataa. Kwa mfano kama wewe ukiwa ni nani tunasema ukiwa unaishi Israeli ukaenda kuishi na mataifa ukajifunza nani zao, wanakukataa na kusema kwamba wewe sio mwana wa Israeli. Hayo ni mambo ambayo yalikuwa sio sahihi. Wewe unakuwaje sio mwana wa Israeli wakati mimi ni nani ya Yakobo?
Bloodline inafuata huko.
Kwa mfano kama labda mimi nafanana na Masai, ninawezaje kwamba ninakuwa sio mwana wa Israeli kwa sababu gani? Hayo yalikuwa ni mambo ya kimwili. Kwa hiyo agano la zamani, lile agano la kale lilikuwa na kimwili zaidi. Sasa hivi tupo kiroho zaidi. Ndio maana hata sheria tulipewa kwenye makaratasi. Sasa hivi sheria zitakuwa ndani yetu, zitakuwa kiroho. Ulikuwa ukifanya dhambi unaenda kufanya sacrifice. Sasa hivi sacrifice yetu ni nani? Yahawashi. Hapo sasa ndio mwanza kuelewa kwa nini Yahawashi alitakiwa aje. Ndio maana anaitwa Zelidima. Alikuja kutukomboa kutoka katika hii miili ya uharibifu. Au tunasema the Esri Tabernacle. Kwenye Biblia nakwambia Esri Tabernacle ambao ni miili ambayo imetengenezwa, lazima utende dhambi.
Yaani una namna mjomba.
Kwa hiyo pale ilibidi mtu, unaona, ilibidi mtu, tunasema kwamba nini? Wazungu wanasema take a fall for it. Ilibidi mtu fulani ilibidi, hata kama yaani kwamba lazima ilibidi mtu afe kwa ajili ya dhambi zetu wote. Kwa hiyo ndio maana Yahawashi akazaliwa chini ya sheria. Unaona? Akaishinda dhambi akiwa na mwili dhaifu wangu. Kwa mfano kama nani, kuna jamaa mmoja ukiliambia kwamba Yahawashi alikuwa na mwili dhaifu kama wangu na wako, anasema acha kabisa wewe. Unakufuru nini? Biblia inasema kwamba alizaliwa katika sheria. Sisi na sisi sasa hivi tunaishi katika sheria, ndio maana miili yetu ni dhaifu. Unaweza kuniambia kwamba uishi katika sheria, usije katika sheria. Utataka kuzini, sometimes utataka kuiba ukizidi zaidi. Palipo na dhambi pana sheria. Kwa mfano wale wanasema kwamba huu mji umezidi dhambi sana, mji wa wadau umezidi dhambi sana. Pana sheria, ndio maana unajua hii ni dhambi.
Yeah, hii ni sana.
Alafu unasema kwamba sheria zimepitwa na wakati. Hiyo inakuwa ni watu fulani ambao hawana akili timamu. Hebu tuendelee hapo kidogo kwenye nani? Yeremia hiyo ya 31, tuendelee na Agano Jipya.
31. Nami nitakuwa Mungu wao na wao watakuwa watu wangu, wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Bwana asema hivi, awapaye watu jua ili kuwa nuru wakati wa mchana, na amri za mwezi na nyota ili kuwa nuru wakati wa usiku, hata aichafuaye bahari hata mawimbi yake yakavuma. Bwana wa majeshi ndilo jina lake.
Yahawa Bahashem Yahawashi.
Amri hizi zikiondoka zisiwe mbele zangu, asema Bwana, ndipo wazao wa Israeli nao wataacha kuwa taifa mbele zangu milele.
Unaona kwamba ukiamka asubuhi ukawa huoni jua. Ila Biblia bwana. Yaani hiyo inamaanisha kwamba yaani ukiamka asubuhi ukawa huoni hizi sijui nyota, sijui nini, sijui huoni Venus ile pale haipo.
Haziangazi tena.
Yaani hapo ndio ujue kwamba Mungu kashalitupilia. Hivi Kristo anasemaga Biblia gani? Hapo ndio ujue kwamba Mungu kashalitupilia taifa la Israeli mbali.
Ila kama hivyo vitu bado vipo.
Uamke uone bahari haipo sasa sijui. Sasa hiyo inamaanisha, yaani hiyo inamaanisha tu mataifa mengine sio muhimu. Kila kitu hapa duniani kimeumbwa kwa ajili ya wana wa Israeli, nyota, nini, bahari. Hivyo vikiwa wana wa Israeli wakiwa hawapo, hivyo vya nini? Ndio Mungu anamaanisha hivyo. Unaona? Sasa siku ukiamka unakuwa unatembea tembea hauoni chini, hauoni ardhi, hauoni ndo ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa hapo kuna hebu jaribu kuendelea kidogo.
Bwana asema hivi, kama mbingu zikiweza kupimwa Na misingi ya dunia ikiweza kugunduliwa huko chini, ndipo wazao wa Israeli pia nitawatupilia mbali kwa ajili ya hayo yote waliyotenda, asema Bwana.
Sasa hapo tunakuja sasa kwa Esau. Hapo sasa ndio tunakuja kwa wanasayansi. Soma, rudia tena hapo polepole. Rudia polepole hapo, tunatakiwa tuende point kwa point.
Bwana asema hivi. Bwana asema hivi, kama mbingu zikiweza kupimwa,
Kama mbingu zikiweza kupimwa.
if kama wataweza kumeasure the universe,
Unaona wazungu wanatuma ma satellite, sijui Elon Musk anataka kwenda, wanakuambia subiria kwanza hapo.
na misingi ya dunia ikiweza kugundulika huko chini.
Unaona Elon Musk hapo anakuambia tunataka tuka explore tuwe multi planetary species. Unaona?
Tunapatikana duniani na tunapatikana na huko.
Uende huko. Kwa hiyo Esau akishaweza kufanya hivyo, yaani kwamba hiyo ni tunasema kwamba ni Mungu alimpa Esau mission. Kama wewe si unalalamika unataka uzalio wako wa kwanza uliochukuliwa na Yakobo, basi mimi nakupa kazi ni sawa na baba yako tu. Amemletea mdogo wako zawadi, unalalamika hii zawadi ingekuwa ya kwangu, anakupa homework.
Anakupa homework.
Kwa hiyo Esau alipewa homework na sasa hivi yuko anafanya homework yake.
Fanya hivi.
Ndio maana unaona wanakuambia wanataka waende Mars, kitu ambacho hawataweza. Kwa sisi tunaojua hawata. Mimi sio mwanasayansi, lakini najua hawataweza. Kwa sababu naijua Biblia. Kwa hiyo hii ni kitu tunaita ni mission impossible. Walipewa mission impossible. Unaambiwa kwamba kwa sasa hivi hapa duniani viumbe yaani kwamba tunajua hivi tunapoongelea nini kwenye ecosystem na nini, viumbe vyote tunajua kama 14% tu. Huko baharini ndio useme kuna sehemu huko Esau hajawahi kwenda, huko chini. Huko kuna Leviathan pia huko. Huko chini ya bahari. Hii universe hii brother. Hii universe ipo katika nini? Hebu nenda kwenye nani? Kwa hiyo Esau ndo anachokifanya. Kwa maana wakina Elon Musk, sio watu wanamuona kwamba Elon Musk ana akili. Akili gani? Na ndio maana hawa majamaa yanayotawala huwa wanaogopaga sana manabii. Kwa sababu sisi tunajua. Kwa mfano kama Danieli alipoenda kwa Nebukadneza akamwambia, sasa wewe Nebukadneza una kiburi, Mungu atakuonyesha wewe ili ujue kwamba kuna Mungu anatawala katika dunia. Ukienda kwenye Danieli ya 4, kwamba kiburi chako kimekuinua, unafikiria kwamba wewe huu ufalme ndio umeujenga wewe, sasa Mungu atakuonyesha. Mungu akamtandika Nebukadneza akawa anakula majani kama nani.
Ng'ombe.
Ndio maana watawala wa hii dunia wanaogopa sana manabii. Ndio maana Urumi walikuwa wanatuua. Sisi tunajua hawawezi wakaenda Mars. Mimi sihitaji kwenda kuwa mwanasayansi, kile jua hawawezi wakaenda. Hawajawahi kwenda. Ni waongo tu, hawajawahi kwenda kwenye mwezi, hawajawahi kwenda wapi. Sijui ulikuwa unasoma darasani unarusha rocket kwenda wapi, hakuna. Hawajawahi kwenda sehemu yoyote. Kuna kitu kinaitwa the Van Allen radiation belt, hawajawahi kupita hapo. Inaitwa the Van Allen radiation belt. Hawajawahi na hawakuwekewa kupita hapo. Unaona? Hebu tuende kwenye Zaburi ya 104 tukaone jinsi Mungu alivyoiumba hii the universe. Kwamba the universe ina exist katika dimensions. Unaona, kwa mfano kama nilikuwa naangaliaga video za Chariot, kuna ile ambayo ilikuwa ilitokezaga kwenye nini inaitwa Nimzi 2004, Nimzi na ni aircraft carrier ya Marekani, yale mameli yanayobebaga ndege nyingi. Ilitokea afu ikaingia baharini. Ilitokeza afu ikaingia baharini. Unaona? Au unashangaa tu ipo hapo ikapotea. Unaona, sio kwamba eti labda imejipaka rangi ikawa invisible, hamna. Au kuna ile nilikuwa kule Kabwe, kwa nasimulia kuna mwizi, kuna wezi, kulikuwa kuna mtindo watu walikuwa wakiiba. Akiwa anakimbizwa na watu, akimwaga, akiona maji, amkamate, anamwaga maji, akisimama pale, amepotea. Kwa hiyo hizo ndio tunaita portals. Hizo ni portals, yani vitu vinavyounganisha kati ya physical world, hii dunia unayoiona na the fourth dimension. Kwa hiyo ukiona chariot imeenda kwenye bahari ikapotelea kule, hiyo ni portal. Bahari waga ni portal. Ndio maana ukienda kusoma kitabu cha Ezra wa pili 13, anakuambia kwamba Yahawasha yalitokea kwenye bahari wakati anakuja mawimbi yakananii, kwa sababu ile ni portal. Maji waga ni portal kwenda kwenye nani, kwenye dimension nyingine. Wewe Isa wanaweza kukwambia kuna universe labda kuna nini, kuna hisi, kuna cosmology, kwenye cosmology kuna multi universe labda zipo 13. Zinaweza ikawa zaidi ya hiyo. Hata hii dunia unaweza ukashangaa hapa duniani kuna vitu vingine ambavyo wewe hujui. Mfano mzuri.
Mfalme Suleiman wakati anafuata dhahabu, alikuwa anafuata dhahabu huko Ofiri. Alipokuja mtoto wake sasa Jeroboam, naye akajaribu kwenda, hakupaona.
Kwenda.
Unaona? Kwa hiyo hapa hii dunia ni kubwa. Kwa mfano kama Waislamu wanavyokuambia ule msikiti wa Maka huwa una expand. Na hii dunia hii. Hizo ndo elimu ambazo ni ngumu, tunaita ni nyama. Hizo tunaziita ni nyama. Umefika hapo? 104. Hiyo ni moja kati ya chapter zangu ambazo nazipenda sana.
E nafsi yangu umuhimidi Bwana. Wewe Bwana Mungu wangu umejifanya mkuu sana. Umejivika heshima na adhama.
Umejivika heshima na adhama.
Umejivika nuru kama vazi.
Mungu amejivikaje nuru?
Umezitandika mbingu kama pazia.
Umezitandika mbingu kama pazia.
Na kuziweka nguzo za orofa zake majini.
Hiyo mbingu hapo tulia kwanza. Hapo tulia kwanza. Kuna point hapo, rudia hapo kwenye umezitandika mbingu.
Umezitandika mbingu kama pazia.
Hapo hapo. Ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza inakwambia, ngoja nifungue hapa hapo. Sinayo hapo. Anakwambia who covers thyself with light as with a garment. Unaona? Who stretch out the heaven like a curtain. Na unapoongelea heaven unaenda kwenye mbingu ya pili. Hapa duniani kuna mbingu tatu, sio saba kama Waislamu wanavyosema. Dunia hii ni mbingu. Mbingu ya pili ni hapo Esau anapoweka satellite. Hapo tu ndio Esau ameruhusiwa kufika. Ukienda kwenye mbingu ya tatu ndo kule Mungu anapokaa, ambayo huwezi ukaenda. Kwenda kule mpaka upite poto. Pia poto moja ukatokea sehemu nyingine. Ndio ile wazungu wanakwambia uteleport. Teleportation. Kwa hiyo anakwambia ume nini? Ngoja nirudi kwenye point yangu. Anakwambia who stretch out the heaven like a curtain. Tulikuwa tunaongelea heaven. Kwa hiyo heaven ni mbingu ya pili, ambapo ndio Esau anakwambia the universe. Kitu ukiwa unaweza kukistretch, kukitandaza ndo kwa kutumia Kiswahili. Kuna yale hapa sasa hili pazia aliyotumia kwenye Kiswahili ni tofauti na hili pazia iliyoongelewa huko. Curtain ni kwa mfano yale madirisha ya Ulaya yale yanakuwa na nini? Wanafunguaga hivi, wana vile vinaitwa nini? Wanaita blindi. Wanafunguaga hivi afu wanavitandaza. Kwa hiyo lile pazia linakuwa lipo katika nini? Katika mikunjo. Au kwa Kiingereza tunaita fold. Sasa zile fold ndio dimensions. Au tunasema kwamba kwa nini mtu unaweza kuteleport ukatokea Marekani? Kwa nini mtu unaweza kuteleport ukatokea Marekani? Kwa sababu tunaposema kwamba ukisoma kwenye physics, hasa hapa kwenye Biblia sasa ndio kuna physics ambayo kitu watu hawaelewi. Ukisoma kwenye physics kuna sijui distance ziko tu nini mara kwa times, sijui over time, sijui nini. Unapoongelea distance lazima kuwepo na factor ya muda. Kwa hiyo unapotoka hapo ukatokea Marekani ni means muda ume nini? Umetoa factor ya muda. It means sasa
Distance sawa na ni acceleration times time.
Times time. Kwa hiyo pale lazima kuwe na muda. Ukitoa muda unabakiza tu ule mwendo.
Acceleration.
Sasa kutoka hapo kwenda Marekani unautoaje muda? Ukikunja hivi. Ukikunja hivi Marekani sio ukikunja hivi inakuwa, kwa hiyo yeye inakuwa ni fold. Unatoka hapo unatokea huku. Kwa hiyo hizo ndo dimension, ndio maana ya dimension. Kwa hiyo anakuambia kwamba mbingu ipo katika mikunjo. Kwa mfano unapokunja pazia. Kwa hiyo Mungu anaweza kaifanya mbingu ikawa kubwa kama unavyofanya pazia. Kwa hiyo sasa hivi Esau anapotawala mbingu imekunjwa, yani hawezi aka explore the universe.
Ukalikunja baadaye
Unaona? Mungu anaweza akaikunjua. Ndio maana Esau anakuambia kwamba the universe is expanding every day.
akashangaa.
Si wanasemaga hivyo? Kwamba universe kila siku ina expand, sijui katika rate gani. Kila siku.
Jana waliikuta hivi, kesho wanakuta hivi.
Wanakutaga ime expand na hawezi aka explore. Hii tu, hii nini? Hii galaxy kuna mabilioni ya galaxy. Hii tu galaxy hawajaweza kuexplore. Hebu endelea. Kwa hiyo hiyo ndo mbingu. Ipo kama pazia, ndo zile curtain.
Na kuziweka nguzo za orofa Zake majini.
Kuziweka nguzo za orofa zake majini.
Au gorofa
Hiyo nitasoma kwa Kiingereza huko anakwambia who lays the beam of his chambers in the water. Ndio maana mbingu kwa Kiebrania tunaita shamaim. Maim ni maji, maji, maimu. Kwa hiyo hiyo mbingu imetengenezwa kwa maji. Anakwambia who lays the beam of his chambers. Ile chamber nini? Chamber ni kama chumba. Ni sawa unapoenda sipo kwa unasoma advance unaita kwenye chamber. Kwa hiyo huko kwenye mbingu ya pili kuna makazi. Hiyo ni physics ya hali ya juu, hiyo ni cosmology hiyo kwenye Biblia. Kwa hiyo kwenye mbingu ya pili kuna makazi. Hapo sasa inaenda moja kwa moja na Yesu alivyokuwa anasema naenda kuandalia makao. Unaona? Kwa hiyo sio kwamba Esau ndio atakuwa multiplanetary species, sisi ndio tutakuwa multiplanetary species. Kwa sababu tutakuwa na mili mipya ambayo ina withstand. Hakuna cha Van Allen radiation belt ambayo itatuzuia. Tutakuwa na mili ambayo unaweza ukateleport, ukapita poto moja ukatokea poto nyingine. Tutakuwa na chariot. Chariot pia nao ni poto. Ukiingia kwenye chariot unatokea kwenye ulimwengu mwingine kabisa. Achana na Esau, magari yako unaweza ukagonga hata nguzo ukafa. Sisi chariot hakuna mimi hatuendeshi. Wewe unadhani malaika wapo mle kwenye chariot wanaendesha eti kwamba tutakugongana.
Kuna dereva kama zile za kwao za kwenye movie,
Kwa mfano kama Yawasha atakapokuja itakuwa ni yani atakuja na malaika wote. Malaika wako wangapi mimi sijui.
wote jeshi lote la mbinguni.
Sio hivyo tu. Watakuwa wana perform maneuver, watakuwa wana move in military formation. Watakuwa wana move. Hiyo sasa ndio Biblia. Kwamba hiyo ni Biblia. Ambapo ukaenda kusoma kwa kitabu sijui cha Matendo ya Mitume wapi, wakati wakina Petro wanahubiri, wakaanza kusema haya majamaa mbona hata hajasoma. Yamejuaje haya mambo? Zile chariot zitakuwa zina move in military formation. Nimalizie hapo tuende sehemu nyingine.
Na uyafanya mawingu kuwa gari lake, chariots, na kwenda juu ya mabawa ya upepo.
Anakwenda juu ya mabawa ya upepo. Wewe unaweza ukaushika upepo hivi kwenye ngumi. Hiyo ndio chariot. Yaani chariot ina move kama upepo. Ndio maana hapa GMS watu tuna msemo tunasemaga the spirit is like a wind. Watu wao wanasemaga kwamba kitu kinachosafiri kwa kasi kubwa waga ni mwanga. Sio mwanga, ni roho. Hivi kinachosafiri haraka ni roho. Ndio maana chariot zinakimbia katika zaidi ya speed ya light kwa sababu zinaendeshwa katika spirit. Wale malaika hawafanyi hivi, ni spirit. Yaani nikifikiria.
Huko Marekani.
Nikifikiria. Kwa hiyo pale factor ya muda inakuwa haipo. Ndio maana wanakuambia kwamba wanamuita Mungu ni mzee wa siku. Hayuko katika muda, hayuko ndani ya muda.
Muda. Muda yuko nje ya muda.
Hauwezi ukamweka kwenye boxi. Ndio maana anaitwa the Ancient of Days.
Ndio maana kuna watu nilikuwa naulizaga swali, kwa Mungu kuna muda?
Yaani Mungu hayuko bound na muda, ndio the fourth dimension, hayuko bound na muda. Ndio maana anakuambia miaka buku kule ni sawa na siku moja. Kwa hiyo hiyo inakwambia kwamba ile muda wetu huko. Kwanza kinachopeleka muda ni jua. Kinachopeleka muda. Jua na mwezi.
Inavyozama na
Kule hakuna jua kwamba
yaani huko kwa sababu kungekuwa kuna muda.
hahitaji jua.
Unajua kitu chochote kinafikia mwisho kwa sababu ya muda.
The Ancient of Day.
Na ndio maana wazungu wanajidanganya na ile time travel.
Kwa mfano hawezi. Kwa mfano anakwambiaje kwamba time travel, kwanza sisi tuna time travel hapa. Tuna time travel. Tunakwambia mambo ya ufalme wa mbinguni na yatakuwa kama tunavyosema.
Hiyo ndio time travel sasa.
Time travel, watu pekee waliokuwa wanaweza ku time travel ni manabii.
Ni unabii ndio time travel.
Na Isa wanataka kuwa nabii hawezi. Kwa sababu time travel ni unabii. Si unataka uende halafu uje usimulie kwamba 2027 Trump alikufa. Si wewe ni nabii tu. Hakuna eti time travel watu wanafanya inakuwa jambo kubwa. Time travel ni nabii.
Nabii. Kwamba wewe unataka uyaone ya mbele.
Ya mbele. Unaona sasa wakina John the Revelator. Mmoja kati ya watu ambao nawaheshimu sana na natamani nije nimuone nipoje. Alifunuliwa mambo mazito.
Alienda, yani alisafiri hata sasa hivi hapa alipita. Yani 2022, 2022, 2021 alipita.
Alipita.
Sio
Akaenda akaona Marekani bonge la mji kabla hata wewe hata kufikiria tu kwanza, hata kufikiria kwamba umezaliwa hamna.
aliweza kuitabiri Marekani.
Miaka 2000 iliyopita akaiona Marekani hii hapa.
Na bado alipita hapa, akaenda kuona na mabomu ya nyuklia.
Au Danieli alikuwa anaongelea kuhusiana na falme zitakazotawala miaka 700 baadaye. Na inakuwa kama anaongelea mpaka mtawala atakuwa anavaa vazi gani. Same travel hiyo. Ndio maana inaitwa revelation, kwa Kigiriki tunaita apocalypse. Unafunguliwa. Ngoja tuende kwenye nani. Hebu anza kwanza na Kutoka ni Kutoka 15, 13. 15:3 inasemaje?
Bwana ni mtu wa vita.
Bwana ni mtu wa vita.
Bwana ndiyo jina lake.
Bwana ndio jina lake.
Ya hawa. Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini. Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Vilindi vimewafunikiza, walizama vilindini kama jiwe.
Kwa hiyo Biblia ina concept ni kwamba Bwana ni mtu wa vita. Yaani ndo chief strategist.
Mbabe wa vita.
Ndo chief strategist, kwa wale mageneral au wasema mafield marshal. Ndo yeye sasa.
Na watu wanapendaga vita.
Na unapopigana vita unapiganaje? Unapopigana vita haupigana pigani tu. Kuna muda wa kuataki, kuna logistic. Unasema logistic, unasema ni vitu vyote kuanzia chakula mpaka wanajeshi na wanajeshi wangapi, hizo ndio logistic.
Unajua wanajeshi wako watasafirije, watakulaje?
Watasafiri, hizo ndio logistic. Ili wewe uweze kuitwa ni bwana wa vita, unajua logistic, muda gani, unajua majira, unajua upepo ukivuka. Yaani kwa naangalia movie moja ya Kichina inaitwa Three Kingdom. Yaani mle inahusiana tu na machief strategist. Kwamba upepo ukipiga huku, kwa zamani kwa wanapiganaga kwenye mti tukawachoma.
Yeah.
Tukawachoma huo moto utawaka unaenda huku.
Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa ujue geography, unatakiwa ujue science, unatakiwa ujue kila kitu.
Art of war.
Hiyo ndio wanaitaga the art of war.
Sanaa ya vita.
Unatakiwa uelewe, hiyo ndio tunaita kwamba Bwana ni mtu wa vita. Kwa hiyo unapoona hawa majenerali wakubwa waliotokea kwenye historia, ni elimu ndogo ambayo Mungu aliwapa katika elimu kubwa alionayo. Kwa hiyo
Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari ya uwezo. Bwana, mkono wako wa kuume wawaseta seta adui. Kwa wingi wa ukuu wako wawaangusha chini wanaokuondokea. Wapeleka hasira yako, nayo wateketeza kama mabua makavu. Kwa upepo wa mlanzi, kwa upepo wa mianzi ya pua yako maji yalipandishwa, mawimbi yakasimama juu wima mfano wa chungu.
Ngoja hapo niende kwenye Habakuki kwanza, hapo nitarudi Habakuki 3:16. Wewe baki hapo hapo tu. Anakwambia nikasikia na tumbo langu likatetemeka. Ngoja kwanza. Hey, hii ni chapter nzuri. Hey. Kuhusiana na Bwana kuwa Bwana wa vita, hebu nenda kwenye Habakuki. Hebu soma tu hapo wewe. Habakuki 3. Uone. Tukitoka hapo sasa tutaenda kuangalia jinsi. Kwanza hapa kuna point tunaenda kuipata hapa. Biblia inakwambia kwa Kiingereza, he will invade them with his troop. Unaposema troop unamaanisha ni mjeshi. Kuinvade ni kuvamia. Kwa hiyo Yahweh atakuwa anakuja, atakuja kuvamia. Na kama tumetoka kule tumeona point kwamba Bwana ni Bwana wa vita, ni general strategies. Na unapokuwa una move jeshi, unakuwa una move katika military formation. Hauendi tu
Kama ng'ombe.
Military formation ndio maana unaonaga wana wa Israeli wakati wanatoka Misri walikuwa hawatembei tu. Wana wa Israeli walikuwa wanatembea huku makabila matatu, mbele matatu, huku matatu, huku matatu. Kwa hiyo inakuwa ni mstatili. Walikuwa wanatembea katika mstatili, sijui mraba au mstatili. Katikati kulikuwa kuna sanduku la agano.
Kwa hiyo hiyo inaitwa nini? Tunaita nini? Tunaitaga kwenye military strategies kunaita compact box military strategies. Ukienda kwenye mavita ya zamani walikuwa kuna kitu kinaitwa infantry. Yale magari unakutaka magari wanaopiganaga magari wameweka mikuki. Ukiwa una move heavy infantry ndio una move kwa vile. Kwa hiyo ndio wana wa Israeli walikuwa wanaenda hivyo. Kwa hiyo walikuwa wakivamiwaga wanakuwa wana respond. Walikuwa hawaendi tu. Ndio maana hapa Mungu kwenye Kutoka 15 anakuambia mimi ni Bwana wa vita. Mungu alivyowatoa wana wa Israeli kutoka Misri, hiyo ilikuwa ni military strategy au art of war. Unapotaka kuangusha, unaenda kusema the art of war, unapotaka kuangusha taifa unaanzaje? Huwa tunaanzaga vita ya maneno kwanza. Vita ya maneno.
Choko choko.
Alimtuma Musa akaenda kule akaanzisha vita ya maneno.
Bwana Mungu anawataka watu wake.
Tulipotoka hapo tunakuja vita ya uchumi, ndio kinachoendelea na sasa hivi. Kwa hiyo sisi tunajua kinachoendelea. Vita ya uchumi ilikuwa, unaweza kujiuliza pale Musa, yale mapigo 10, ile ilikuwa ni vita ya kiuchumi. Biblia inakwambia akatuma nini ile unataka nini? Mabonge ya barafu yale yakapiga.
Ina maana hapo yani mazao yani.
Anakwambia kwamba alituma walipotoka nzige, kile kilichobakizwa na nzige kikaja kikatandikwa na akatoka hapo akaua wazao wa kwanza wakiwemo na ng'ombe. Kwa hiyo Misri ilianguka kiuchumi. Ndio maana Misri toka kipindi hicho haikuweza kuinuka tena. Kwa sababu Mungu aliivunja strategically. Unaona? Ukitoka hapo sasa ndio mnaenda kwenye vita halisia. Hapo ni unaenda kuua majeshi. Aliwauaje? Akawazamisha kwenye bahari.
Kama jiwe.
Kwa hiyo hiyo inakuwaga ni process. Vita ya maneno, sijui nini na nini nini kwa morali. Na Mungu naye alikuwa na jeshi lake, alikuwa na malaika ambaye ni Yahawashai. Kwenye ile nguzo ya wingu iliyowatoa wana wa Israeli mbinguni kutoka Misri, yule alikuwa ni Yahawashai. Alikuwa mle kwenye ile chariot. Unaona? Kwa hiyo alikuwa na majeshi angani, alikuwa na majeshi ardhini ambao ndio wana wa Israeli, wanaume wana wa Israeli, makabila 12. Unaona? Hem, twende hapo kwenye Habakuki 3 tuanzie 1. Hiyo ilikuwa inaenda Yahawashai atakapokuja. Kwa hiyo Habakuki ali time travel.
Sala ya nabii Habakuki. E Bwana, nimesikia habari zako, nami naogopa.
Unaona?
E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka.
Unaona hapo point hapo. Fufua kazi, fufua nini?
Kazi yako katikati ya miaka.
Fufua. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kazi za Bwana wa majeshi kama zimezikwa hivyo, watu wamesahau. Kwa hiyo Habakuki na sisi tunamwambia Mungu ya hawa Baashemu ya Washai, anza kuwaonyesha mataifa kama walivyokuwa wanafanya zamani. Mpaka wakambatiza jina, wakamuita Alasha Dia. Ni pepo, wakamuita pepo. Tuendelee.
Katikati ya miaka tangaza habari yake, katika ghadhabu kumbuka rehema.
Katika ghadhabu tunayoielekea Mungu atakumbuka rehema katika kwa wana wa Israeli. Hiyo ni mizani iliyo balance. Palipo na hukumu kuna rehema. Tuendelee.
Mungu alikuja kutoka Temani.
Mungu alitoka kuja kutoka Timani, ambapo Timani ni mji mkuu wa Esau, ambao kwa sasa hivi mji mkuu wa Esau ni wapi? Marekani. Unaona? Zamani ilikuwa ni Timani, sasa hivi ni Marekani.
Yeye aliye mtakatifu kutoka mlima Parani.
Yahawashai huyo.
Utukufu wake ukazifunika mbingu, nayo dunia ikajaa sifa zake.
Ndio atakapokuja na nini? Atakapokuja na chariot, kwamba atawatuma malaika katika pande kune za dunia.
Taifunika.
Kwa hiyo atakuja na malaika wote. Kwa sababu Yahawashai ni mfalme. Wewe mfalme anaenda sehemu, wewe umebaki huko mbinguni unafanya nini? Msafara wa rais unaondoka, wewe unabaki ikulu kufanya nini? Tuendelee.
Nayo dunia ikajaa sifa yake. Mwangaza.
Siku hiyo hakutakuwa na cha kwamba bwana mimi ni atheist. Hakuna siku hiyo. Kwamba siku hiyo Biblia inakwambia siku hiyo kila mtu atakuwa muumini. Kwamba wazungu wanakuambia everybody will be a believer.
Kama mimi siamini kama Mungu yupo.
Hakuna cha kwamba bwana sisi evolution sijui a a. Tuendelee.
Mwangaza wake ulikuwa kama nuru. Alikuwa na mishale ya nuru ubavuni pake.
Mishale ya nuru ubavuni mwake.
Hiyo ni nini? Hiyo tunaenda nini? Tunaita ni kwenye chariot. Kutakuwa kunatoka nini? Ngoja twende hapo tuchukue precept ya haraka haraka. Kama Wisdom of Solomon huko haipo. Ngoja nisome huko afu tutafsiri. Hebu soma hapo. Alikuwa na mishale.
Mwangaza wake ulikuwa kama nuru, alikuwa na mishale ya nuru ubavuni pake.
Alikuwa na mishale ya nuru ubavuni mwake. Kwa hiyo hii ni Wisdom of Solomon 5 na 21. Tuanzie 20, anakuambia his severe wrath, ambayo hii severe wrath inamaanisha ghadhabu yake, shall be sharpened for a sword, kama itanolewa kama upanga. Anakwambia the world shall fight with him against the unwise. Unaona kwamba dunia ita kwa wale wakina Esau wajaribu kupambana, anakwambia then, baada ya hapo sasa, shall the light aiming thunderbolt go abroad.
Watajaribu kupambana naye.
The light aiming thunderbolt, hiyo tunaita ni laser beam, kutoka kwenye chariot.
Sana
The light aiming thunderbolt shall go abroad and from the cloud, kutoka kwenye mawingu.
From the chariot.
Na Biblia inakwambia kwamba Yesu atakuja na mawingu. Unaona? Kwa hiyo hapa ndio unajua sio mawingu, kwa sababu wingu haliwezi likatoa thunderbolt. As from the well drawn bow, hapo alisema nini? Alisema ni
Hapa alikuwa na mishale ya nuru ubavuni pake.
unaona? From a well drawn bow, ambao bow ni nini? Ni upinde.
Ni upinde.
Kwa hiyo upinde unatoka nini? Mshale. From a well drawn bow shall they fly to the mark. Hayakosi. Tuendelee hapo.
Yaani lazima ipige.
Hizo zinaitwa ndo light aiming thunderbolt. Hivyo ndivyo Yahawasha atakapokuja. Hapo siku hiyo hakuna cha kwamba mimi sijui naamini katika sayansi, hamna. Mimi sijui ni Rastafarian, sijui mimi ninamwamini Muhammad. Hakuna, hebu endelea.
Ndipo ulipofichwa uweza wake.
Ndipo ulipoficha uwezo wake, nguvu zake zipo katika chariot.
Mbele zake ilikwenda tauni
Mbele zake ilikwenda tauni.
na makaa ya moto yakatoka miguuni pake.
Hapo sasa tunaongelea mbele zake ilikwenda tauni.
Kabla ya yeye.
Kwa Kiingereza tunasema ni pestilence. Hiyo tauni hapo anaongelea vita ya tatu ya dunia. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Zaburi ya 91. Unaona?
Akasimama akaitetemesha dunia, akatazama.
Kwa hiyo vita ya tatu ya dunia itakapokuwa inatokea simultaneous, Yahawasha atakuwa anafanya mambo yake. Tuendelee.
Akasimama akaitetemesha dunia, akatazama, akawasitusha mataifa,
Akawasitusha mataifa Esau na ndugu zake.
na milima ya zamani ikatawanyika.
Milima ya zamani, anakwambia the perpetual hill kwa Kiingereza, the perpetual hill. Milima ya zamani. Unaposema perpetual, ukienda kwa Kiingereza perpetual inamaanisha kwamba ni, kwa mfano tukisema wewe una a perpetual curse, ni laana ambayo haiwezi kaondoka. Milima ya zamani, tukiongea kwamba utawala wa Esau, Esau hawezi akaangushwa na taifa jingine lolote isipokuwa Yahawasha. Hiyo ndio milima ya zamani. Tuendelee.
Vilima vya kale vikainama.
Vilima vya kale, vilima ni vinchi vidogo vidogo kama Irani.
Miendo yake ilikuwa kama siku za kale.
Miendo, yani kwamba hiyo inamaanisha kwamba hajabadilika jinsi alivyotutoa kutoka Misri. Alafu yule alikuwa ni Yahawashai, anakuja tena kututoa kwenye hii Misri ya kiroho. Yani ni mapigo, mapigo ya uhakika.
Kwa hiyo itakuwa
Tuendelee.
Naliziona hema ya Kushani katika taabu.
Nikaiona hema ya Kushani, unaenda kwa hawa nani watoto wa Ishmaeli wa Arabu. Tuendelee.
Mapazia ya nchi ya Midiani yakatetemeka.
Midiani, hao ni mataifa. Tuendelee.
Je, Bwana aliikasirikia mito?
Paka nabii akaanza kujiuliza.
Hadi mito. Kwani mito ilikosa nini?
Kwa hiyo hii ni kitu ambacho Habakuki alikuwa anakiona, ali time travel.
Akajiuliza, kumbe Bwana hadi mito alikasirika.
Tuendelee.
Je, hasira yako ilikuwa juu ya mito au ghadhabu yako juu ya bahari, hata ukapanda farasi zako katika magari yako ya wokovu?
Farasi. Hapo sasa ndio unaenda kwenye Ufunuo.
Chariot.
Hapo tumeona kwamba ni zile light aiming thunderbolt, ile mishale itatoka kwenye mawingu. Ukienda kwenye Ufunuo anakuambia atakuja katika mawingu. Hapa tena tumeona ulipanda farasi zako.
Ukienda tena kwenye Ufunuo anatumia kwamba Yesu atakuwa mwana-kondoo atakuja amepanda farasi mweupe.
Farasi wako.
Kwa hiyo hapa tunaenda ni chariot tu. Fathership. Lile lile aliyowatoa wana wa Israeli Misri, lile ambalo lilikuwa haliondoki. Inaenda mbele yao inarudi nyuma yao. Inaenda mbele yao inarudi nyuma yao. Sasa halitakuja jenyewe, litakuwa na mengi. Alafu tutaenda kuona watakuja katika military formation. Tuendelee.
Uta wako
Uta wako
ukafanywa wazi kabisa. Viapo alivyopewa kabila vilikuwa neno thabiti, ukaipasua nchi kwa mito.
Viapo walivyopewa kabila vilikuwa neno thabiti. Kabila gani? Makabila 12 ya Israeli tulipewa kiapo gani? Nabii. Hizi nabii tunaanza kusomea hapa vitakuwa ni thabiti. Itatokea kama ilivyo.
Yaani itakuwa kama ilivyo.
Tuendelee. Hapo ni vipointi vingine ambavyo mtu huwezi ukaviona. Viapo walivyopewa kabila. Tuendelee hapo.
Milima ilikuona ikaogopa,
Milima sawa watatetemeka na kujikojolea. Kwa mfano
gharika ya maji ikapita, vilindi vikatoa sauti yake, vikainua juu mikono yake. Jua na mwezi vikasimama makaoni mwao.
Jua na mwezi vikasimama makaoni mwao. Siku hiyo hakutakuwa na cha Elon Musk. Kwa hiyo jua na mwezi inaenda kwenye uelewa, wisdom, knowledge and understanding. Siku hiyo utajaribu kuita wanasayansi, hem tuelezee hizi nini tunaita hizi. Hii ni phenomena gani? Kwamba hizi ni manuva gani?
Yaani ni
Hapo sasa ndio unakuja kwamba itakuwa zinafanya, yani kwamba itakuwa teknolojia itakuwa ni out of this world, itakuwa sio ya dunia hii.
teknolojia ipi?
Watakuja na military formation ambazo nyingine kwenye kitabu hazimo. Hapo sasa ndio wataanza kutafutana. Jua na mwezi vitasimama. Pentagon kule watakuwa wanazubaa tu. Tuendelee.
Mbele ya nuru ya mishale yako ilipotapakaa, mbele ya mwangaza wa mkuki wako umeremetao.
Mkuki wako umelemeta. Kwa hiyo hapo alikuwa anaongelea mkuki. Kwa anaongelea ile nani? Zile laser beams zitakazotoka kwenye chariot. Tuendelee.
Ulikwenda katikati ya nchi kwa ghadhabu, ukawapula mataifa kwa hasira.
Kawapula mataifa kwa hasira. Nyie mnaosema kwamba Yesu akija tutapotea, hamna kupotea hapa. Itakuwa hii ni mechi live yani. Tuendelee.
Ukatokea kwa ajili ya wokovu wa watu wako.
Ukatokea kwa ajili ya wokovu wa watu wako. Watu wako, hiyo ni possessive pronoun. Ni watu wachache, sio kila mtu.
Kwa ajili ya wokovu wa masihi wako. Ukakiponda kichwa cha nyumba ya waovu, ukiweka wazi msingi hata mwambani.
Ukakiponda kichwa cha nyumba ya Esau. Kwa hiyo ndio maana tunajua kwamba wa China hawezi wakawa the next superpower. Hii mbugi inaisha na Esau. Kwa sababu ndio waovu. Hii mbugi inaisha na Esau. Kwa sababu unapoona Wachina wanakuja kuja, Mchina yeye amenyanyuliwa tu kwa ajili ya kumleta Esau chini. Yaani kumfanya Esau asiwe nani, yaani mwanzo wa Esau kuanguka. Tuendelee.
Ukiweka wazi msingi hata mwambani. Ukakichoma kichwa cha mashujaa wake kwa fimbo zao wenyewe.
Ukakichoma kichwa cha mashujaa, sijui mageneral, 5 star general kutoka Pentagon chini.
Wakaja kama kisulisuli ili kunitawanya, kama wakifurahi kuwameza maskini kwa siri.
Kisulisuli. Kawameza maskini wana wa Israeli, wanadhani kwamba wameshinda.
Ukaikanyaga bahari kwa farasi zako, chungu ya maji yenye nguvu. Nikasikia na tumbo langu likatetemeka, midomo yangu ikatikisika kwa sauti ile.
Ikatikisika. Kwa hiyo hata sisi ambao tutakuwa tunategemea kuokolewa tutakuwa tunatikisika. Yaani siku hiyo utakapomuona, yaani ndio maana kuna jamaa mmoja aliulizaga, je, kama Esau akitengeneza teknolojia yake akafeki. Unafikije wewe kuja kwa Yesu, ufikije? Unaanzaje kwanza? Siku hiyo utatetemeka. Ndio maana tutakapookolewa ukiwa kule kwenye firmament unakuwa huamini, unakuwa unalia.
Kama nimetoka kule chini.
Hii dunia, unapoambia kwamba hii dunia itakunjwa kama karatasi. Uelewe. Unapoambia hii dunia itakunjwa kama yaani hautaki ukutwe hapa chini. Unasema ground zero. Tuendelee hapo.
Ubovu ukaingia mifupani mwangu, nikatetemeka katika mahali pangu, ili nipate kuingoja ile siku ya dhiki, kundi lao washambuliao wakwepao.
Ubovu ukaingia mifupani mwangu. Ili nipate kuingoja ile siku ya dhiki. Kama Habakuki huko huko mbinguni anangoja siku ya dhiki ya nini? Inamaanisha Habakuki yupo hapa, anangoja.
Yupo.
Habakuki huko hapa, ndio maana aliona akiokolewa.
Hatujui Habakuki ni nani, lakini Habakuki yupo hapa sasa hivi. Anaingoja siku ya ziki.
Au hata kama hayupo ila atakuwepo.
Atakuwepo. Anaweza akawa tupo mbali sana. Anaingoja siku ya ziki. Ambapo tunaenda kwenye Jacob Trouble hapo, mtu endelee.
Kundi lao washambuliao wakweapo juu ya watu. Maana mtini hautachanua maua, wala mizabibu hamtakuwa na matunda. Taabu ya mzeituni itakuwa
Umepita 16?
Ndio 16 kwamba ili nipate kuingoja ile siku ya ziki. Maana mtini hautachanua maua wala mizabibu.
Hapo mwisho amesemaje?
Hapa chini, Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu.
1:16. Mbona kama jamaa
1:16. Nikasikia na tumbo langu likatetemeka.
ndio hapo.
Ili nipate kuingoja ile siku ya ziki ndio nishaka.
Hapa nilikuwa nataka point hapa, anasema kwa Kiingereza, sasa kwenye Kiswahili wameitoa kwa sababu sijui wameona kwamba itakuwa haiendani na mafundisho yao. Wanakwambia, nitasoma 16 yote, Habakuki 3:16, kwamba when I heard my belly trembled, kwamba niliposikia tumbo langu likatetemeka.
Inatetemeka,
My lip quivered at the voice, midomo yangu ikatetemeka. Rottenness entered in my bone.
Uoga.
Leo unaogopa mpaka mifupa ina nani, anakwambia I trembled in myself that I might rest in the day of trouble.
Ubovu kaingia, kaingia kwenye mifupa.
Anakwambia when he comes up onto the people he will invade them with his troop. Kwa hiyo anakuja kuvamia
Atakuja na majeshi yake. Na majeshi.
na majeshi yake. Kwa hiyo toka hapo tuende kwenye nani? Isaya 31 sijui. Ngoja tuone sasa kwenye hawa majeshi yatakujaje. Hawa wanakuja tu malaika vina mabawa. 31:5. Isaya 31:5. Wanakuja tu wanapaa pam pam pam
Kama ndege warukao, Bwana wa majeshi ataulinda Yerusalemu.
kama ndege warukao. Atailinda Yerusalemu wakati anakuja.
Ataulinda na kuuokoa, atapita juu yake na kuuhifadhi. Mwelekeeni yeye mliye mwasi sana, enyi wana wa Israeli.
Anakwambia kama ndege, hapo ndo point. Kama ndege warukavyo, Mungu ndivyo atakavyoiokoa Yerusalemu. Kwa hiyo wakati Yahawasha yanakuja sasa kule kwenye Habakuki tumeona atakuwa anatuma laser beam. Mashambulizi yatakuwa yanaendelea. Hapa sasa anakwambia at the same time atailinda na kuiokoa Yerusalemu. Kwa nini kama ndege? Kwa sababu unaonaga wale ndege wanaitaga nini wale? Tunaitaga wale ndege wanaopaka kutoka muhimili mmoja wa dunia kwenda muhimili mwingine. Wale tunaitaga nini, wanaitaje sijui kwa Kiingereza. Wale huwa wanapaaga katika pembe tatu. Mmoja yuko mbele, wengine wako pembe tatu hivi. Ile kwa military formation tunaitaga the flat triangular military formation. Hiyo hapo sasa ndio unakuja kwenye physics, kuna kitu kinaitwa aerodynamic. Kwenye Biblia kuna aerodynamic. Hapo tu amekwambia kama ndege warukavyo. Huwa wanasemaga sijui kwa nini wale ndege wanapaa kutoka ncha moja ya dunia mpaka ncha nyingine ya dunia, hawachoki. Kuna physics inatumika pale. Wanapunguza, wanapopaa hivi wanapunguza friction. Akitokaga yule wa mbele anakujaga mwingine. Akitoka yule wa mbele anakujaga mwingine. Kwa hiyo pale wanapunguza ile friction. Hiyo tunaitaga aerodynamic. Kwa hiyo na Yahawasha atakapokuja, kwa sababu pale wale ndege wanapaa, ile pale ni military formation. Kwa mfano kama unaonaga hata jeshini wakipaaga ndege zao, wanapaga katika pembe tatu. Wanakuwa katika pembe tatu. Ile pale ni physics, sio kwamba wanafanya hivyo ili wampendezeshe rais labda au wapamba.
Wanapamba.
Ile pale ni physics. Unaona? Kuona na Yahawasha atakapokuja atakuja kama ndege. Hiyo ilikuwa haiendi kama ndege, sijui ndege kama ndege wanapopaa. Hiyo ilikuwa inaenda kwenye military formation. Atakuja in order. Ndio maana Esau na watapigwa bumbuazi. Unaona? Watapigwa bumbuazi. Hebu endelea tuone.
Mwelekeni yeye mliye mwasi sana, enyi wana wa Israeli, maana katika siku hiyo kila mtu atatupa sanamu zake za fedha na sanamu zake za dhahabu.
Ndio hapo sasa nilikuwa nasema kila mtu
Believer.
atakuwa muamini. Siku hiyo hakuna cha kusema mimi Buddha sijui nini.
Ambazo mikono yenu imezifanya zikawa dhambi kwenu. Ndipo huyo Mwashuri ataanguka kwa upanga ambao si wa mtu, na upanga usio upanga wa mtu utamla.
Hebu achana napo hapo, nenda kwenye Ufunuo wa Yohana 19.
Ne
Tukamalizie na Ufunuo wa Yohana 19. Ufunuo wa Yohana 19 napo inaenda Yahawasha atakapokuwa anakuja. 19 anzia, hebu anzia 9 tuone. Hebu soma 9.
Naye akanambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya Mwana Kondoo.
Ehe. Heri walio, ndio tunachokifanya hapa, tunakualika katika harusi. Yale mabaya sikukute. Tuendelee.
Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
Maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu tunayokuambia sisi hapa.
Nami nikaanguka mbele za miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako
Usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako au mimi ni your brother. Malaika ni brother zetu.
na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Ndugu zetu. Msema kwamba na wewe Hemite kwamba malaika ni ndugu zako. Hauna hiyo privilege, hiyo heshima huna.
Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu
Ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii.
ndiyo roho ya unabii. Kisha nikaziona
Hapo hapo kwanza, ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii. Kwa hiyo watu mnasema agano la kale limepitwa na wakati, huko ndiko nabii zinapatikana nyingi. Kwa hiyo wale manabii walipokuwa wanaandika zile nabii, yule walikuwa inspired na Yahawashai mwenyewe. Tuendelee.
Kisha nikaziona mbingu zimefunuka,
Mbingu zimefunuka.
na tazama, farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli.
Farasi mweupe na yeye aliyempanda. Tulia hapo kwanza. Na yeye aliyempanda, nikaona mbingu. Ngoja tuone huku. Tuende kwenye Second Ezra ambayo nilikuwa naiongelea. Hii ni Second Ezra au Ezra wa pili 13, nakwambia it came to pass, ambayo kwa Kiswahili unasema na ikaja kupita, after 7 day, baada ya siku 7, I dreamed a dream by night. Kwa hiyo Ezra aliota ndoto, nakwambia lo, there arose a wind from the sea, kwamba kukatokea upepo kutoka baharini. Anakwambia that moved all the waves therefore, and I beheld and lo that man. Akwambia natazama nikaona yule mwanaume. Anakwambia waxed strong with the thousand of heaven, kwamba alikuja unaposema wax strong, unaposema mtu ame wax strong, yaani ni kama kitu kimetokea kwa kufifia afu kikaendelea kuwa, ikaonekana kwamba aliona mbingu zimefunuka afu akaona mtu anakuja. Afu huyo mtu akawax strong akaendelea kuonekana zaidi akiwa na maelfu na maelfu ya malaika. Kwa hiyo huyo ndio Yahawashai. Anakwambia and when he turned his countenance to look, all things trembled that we are seeing under him. Ule ujio tu wa Yesu vitu vyote vitakuwa vinatetemeka hapa duniani. Anakwambia and I saw and beheld there appeared no more. Ngoja. Anakwambia and whosoever the voice went out of his mouth, all they burned that heard his voice, like ash falls when it falls the fire. Anakwambia kwamba ilitokea sauti mdomoni mwake na wote walioisikia waliungua. Hapo hapo tunarudi kwenye zile nini? Laser beam. Unaona? Kwa hiyo huku Ezra, point yangu ni kwamba Ezra amekwambia huyu mtu alitokea kwenye bahari. Nilikuwa nakwambia huko juu hiyo nani mbingu unayoiona hiyo ni bahari. Unaona? Yahawasha atatokea kwa bahari, atakuwa anatokea mashariki. Atatokea mashariki. Kwa hiyo ile nani ile nini? Ile farasi sio farasi, ile ni chariot. Utaona hapa mstari wa 6 anakuambia but I beheld and lo he had graven, kwamba akajitengenezea. Kugraven ni kutengeneza, kama vile unavyoona mtu anachukua udongo anaanza kuchonga na nini. He had graven himself a great mountain, akajitengenezea yeye mlima mkubwa kama Mount Everest. Unaona? And flew upon it. Kwa hiyo akawa amesimama juu, alimuona mwanaume amesimama juu ya mlima mkubwa.
Ambao amejitengenezea yeye mwenyewe.
Amejitengenezea mwenyewe. Sasa ngoja uone. Anakuambia but would have seen the region of place wherefore the hill was graven. Kwa hiyo alikuwa anadhani kwamba ameenda sehemu akakata mlima mkubwa, alafu akapaa juu ya mlima, lakini alipokuwa anaangalia angalia kwamba mlima umetoka wapi, hakuona. Kwa hiyo it means haukuwa mlima, ilikuwa ni chariot.
Ilikuwa ni chali.
Kwa hiyo atakuja na chariot as big as the continent of Africa and above. Kwa mfano kama kuna video moja NASA waliikamata, ilikuwa ile chariot ilikuwa na ukubwa ukiweka dunia, Mercury na Venus, au ina ukubwa mara tatu zaidi ya dunia. Chariot moja hii.
Ndio maana Biblia inakwambia Mungu akiweka hii dunia kwenye balance, yani ni kitu kidogo sana. Ni kitu kidogo sana. Kwa hiyo huyo ndio farasi atakayekuja naye. Mrudi huko tumalizie.
Farasi mweupe, na yeye aliyempanda alikuwa aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki hahukumu na kufanya vita.
Mwaminifu na wa kweli, hawashai huyo. Naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Tunarudi kwenye kwamba ataivamia hii dunia.
Invade with his troop. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto,
Macho yake yalikuwa kama mwali wa moto. Huyo unaona kama ni kale ka Yesu kenu. Ndio maana kwamba yule Yesu shoga yule.
na juu ya kichwa chake vilemba vingi.
Juu ya kichwa chake mataji mengi. Many crown kwa Kiingereza nasema many crown.
Naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu,
Iliyochovywa katika damu.
na jina lake aitwa Neno la Mungu.
Hebu shikilia hapo, nenda Isaya 63. Mbona mistari inakuwa mingi sana? Vazi lake limechovywa katika damu. Mtu mwingine anaweza kazani kwa sababu si mwanakondoo alichinjwa. Alimechovywa katika damu kwa sababu ya mauaji. Hapo aje kama mwanakondoo hapo.
23 ngapi?
63.
23.
Ndio ile mstari nilikuwa nakwambia kwamba ila Biblia bwana. Yaani Isaya, ila Isaya, hebu anza hapo Isaya. Ni very interesting.
Ni nani huyu atokaye Edomu,
Ni nani huyu atokayo Edomu? Edomu tena ni Esau yule yule. Bozra au tunasema nini? Tunasema Timani. Ni nani huyu atokaye katika Edomu?
Mwenye mavazi ya kutiwa damu katika Bosra, kutoka Bosra,
Mwenye mavazi kama tulivyoona wapi? Ufunuo 19 kwamba vazi lake lilikuwa limechovywa.
kwenye damu
Mwenye mavazi ya kutiwa katika damu. Tuendelee.
kutoka Bosra.
Kutoka Bozra, ambao Bozra tena ulikuwa ni mji mkuu wa Esau. Ni sawa na sawa na unapokuwa na Washington na New York.
Huyu aliye na nguo za fahari, anayekwenda katika ukuu wa uweza wake.
Huyu aliye na nguo za fahari anayekwenda katika ukuu wa uweza wake. Hapo tunaenda kwenye chariot na majeshi atakayokuja nayo.
Mimi nisemaye kwa haki, hodari wa kuokoa.
Mimi nisemaye kwa haki.
Kwani mavazi yako kuwa mekundu na nguo zako kama za mtu akanyagaye zabibu?
Zabibu. Kwa hiyo Yesu anakuja, unaona mtu anayekanyaga zabibu anakuja kuwakanyaga na kuwasaga. Kwa tuendelee. Shinikisho.
Nalikanyaga shinikizoni peke yangu, wala katika watu hakuwapo mtu pamoja nami. Naam, naliwakanyaga kwa hasira yangu,
Niliwakanyaga kwa hasira yangu, naliwaponda kwa ghadhabu yangu, yametiwa ya damu.
naliwaponda kwa ghadhabu yangu, na mavazi yangu yametiwa madoa kwa damu yao, nami nimezichafua nguo zangu zote kwa damu zao.
Unaona? Zote.
Na maana alikuwa anachinja.
Hebu rudi 19 tukamalizia hapo. Kwamba ameanza kwamba nani huyu atokaye Edom? Akajijibu sema ni mimi.
Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata,
Majeshi yaliyo mbinguni. Ndio maana nilikuwa nakwambia hakuna malaika atabaki kule mbinguni. Na wako wangapi?
na wenyewe wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe na safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige.
Wamepanda farasi, wapo katika chariot. Tumesoma Ezra. Upango kwamba kuna sauti ilitoka kinywani mwake, alafu wote wale waliosikia waliungua. Upanga hapo tumesoma tena upanga unatoka kinywani mwake.
Upanga mkali kutoka kinywani mwake.
Kwa hiyo hizo ni laser beams zako. Kama Esau anapotengeneza, anatengenezaga haya manini haya directed energy weapon haya yanarushaga laser, anatungua ndege kwa mwanga.
Kwa leza.
Unaposema high concentrated energy au laser beam weapon, ikimpiga kwa mfano kama hapa ndugu yangu hapa ana disintegrate. Ndio maana inaitwa high concentrated. Au ile unaona watu wanaochomelea welding, akipiga kwenye chuma kinapotea. Hiyo ndo laser, huo ndo mwanga au beam of light. Kwa hiyo ndo hizo zitakuwa. Ndio maana ukienda kusoma kwenye Mathayo anakuambia mmoja katwaliwa, mmoja kaachwa. Mmoja yule atakayetwaliwa ndio amekuwa disintegrated.
Alipotea, yani alipigwa.
Umepigwa ukapotea, ukawa majivu. Tungeendelea kusoma kule kwenye Ezra ulisema kwamba baada ya muda si mrefu yalibaki tu majivu. Kwa hiyo Esau vile majeshi yake atakapopeleka pale yatabaki tu majivu. Tuendelee hapo tumalizie.
Na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo.
Ili awapige mataifa, atawachunga kwa fimbo ya chuma.
Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mwenyezi Mungu.
Sifa na utukufu ni kwa Yahweh Hashem ya Washai.
Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti kuu, akiwaambia ndege wote warukao katikati ya mbingu, njooni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo kuu.
Njooni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo kuu.
Ndege, yani zile ndege zilikuwa zinaruka, na maana chariot zilizokuwa zinaruka zinabeba ndege halisia.
Hawa ni ndege halisia. Si ile atakapokufa wale majeshi kuna mizoga ile. Tuendelee hapo utaona.
Okay. Mpate kula nyama ya wafalme na nyama ya majemedari na nyama ya watu hodari na nyama ya farasi na ya watu wawapandao na nyama ya watu wote waungwana kwa watumwa, wadogo kwa wakubwa.
Kwa hiyo hapa kutakuwa na mandege tu.
Yanakula mizoga.
Yanakula mizoga yale maneno tunaitaga wanaitaka kuongeza makro. Tena hasa tena hapa alikuwa anaongelea specifically Marekani.
Kunguru.
Kwa hiyo Revelation ya 19 inaenda. Ndio maana zimepangwa. Revelation ya Ufunuo wa Yohana 17 inaongelea Babeli. Ufunuo wa Yohana 18 inaongelea kuangamizwa kwa Babeli. Kwa hiyo vita ya tatu ya dunia itakuwa mbele kidogo ya hawa hiyo.
Kisha nikamwona huyo mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule, tena na majeshi yake.
Na majeshi yake. Hapo sasa ndio unaenda kwa Mikaeli akapigana na shetani. Ndio maana umeambiwa kwamba roho ya Yesu ni roho ya unabii. Ukitaka umwangamize Mkristo, tumia nabii. Wakapigana na yule. Ukimleta hapo hapo ukamrudisha kwenye Ufunuo wa Yohana 12, kisha habari yake. Tuendelee hapo tusome some.
Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake.
Nabii wa uongo. Esau huyo. Nabii wa uongo hapo inaenda kwa kanisa Katoliki.
Yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao
Chapa ya mnyama. Hapo ndio maana tunasema kwamba ukipokea chapa ya mnyama hakuna kutubu. Hapo haikusema wale waliopokea afu wakaitoa haraka haraka. Tuendelee.
walioisujudia sanamu yake.
Walioisujudia sanamu yake.
Hao wawili watatupwa wangali hai katika ziwa lile, ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti.
Sasa hapa turudi. Tumeona hapo Yesu atakuja na laser beam, high concentrated energy. Hapo hapa amekwambia ni ziwa la moto. Kwa hiyo ziwa la moto litasababishwa na zile chariot. Ndio ziwa la moto linatokea huko. Hakuna sijui mtu utaenda kutupa sijui kwenye shimo linawaka moto. Ziwa la moto, tena hili ziwa la moto inaongelea Marekani specifically. Marekani itageuzwa kuwa ziwa la moto. Unaona? Wakati huo sisi tutakuwa kwenye firmament zamani sana. Tupo na Yahweh tumetulia.
Tunaangalia yanayojiri.
Tunaiangalia Marekani jinsi atakavyokuwa anaangamizwa na moto. Na mfano Esau anakwambia, ngoja niende hapa tutakapokuwa kwenye firmament. Ngoja niende kwenye kitu, kuna C inaitwa Sea of Glass. Nenda kwenye Ufunuo wa Yohana 15. Ufunuo wa Yohana 15. John the Revelator.
15 ngapi?
15 anzia 1 tu.
Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia.
Na ya ajabu. Wenye mapigo saba ya mwisho. Imetimia, completion.
Yaani ukimaliza hayo mapigo saba, basi kila kitu kimeisha,
Esau sasa hivi tu amechoka. Unajua wazungu sasa hivi wamechoka.
hata kabla ya pigo moja.
Hata mapigo yani blaza. Hebu tuendelee.
Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo
Kama mfano wa bahari ya kioo
iliyochangamana na moto chini.
na moto. Tutakuwa tumesimama pale kwenye the firmament. Utaona unapokuwa umesimama kwa mfano ushawahi kuonaga ile mabarafu ya kiganda afu ndani kunakuwa na maji. Unaweza ukaona ndani. Kwa hiyo tutakuwa tumesimama kwenye firmament pale tunaangalia.
Maji yanapita moto.
Ile itakuwa kama ni skrini kubwa. Kama tu Esau wanapokuwa maskrini yao wanachambua mpira, sijui wana zoom, si zoom hapa. Na sisi tutakuwa tunafanya hivyo hivyo, zoom zoom zoom. Alafu kitu kiko hivi sawa. Kwamba kuna Biblia inakwambia kwamba tutaona malipo ya adui zetu. Sasa hiyo ina makubwa yake ambayo adui yetu kabisa ni Esau, na adui yetu yule mmoja mmoja aliyekutukana, aliyekufanyaje, aliyekuibia.
Kule ndani kwenye the Lake of Fire, kwa wanaoishi Marekani utaweza kuzoom kabisa, unaona huyu ni Ima huyu. Huyu ni Ima huyu.
Na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama
Na wale wenye kushinda
na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu,
na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake, tukiangalia hatutakuwa na vinubi, lakini vinubi hapo inaenda kwenye nani, tutakuwa tunamsifu Mungu tu.
nao wauimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu.
Wimbo wa Musa, ambao wimbo wa Musa inamaanisha wimbo wa ushindi. Tumepata ushindi kwa nini? Kwa nini? Kwa sanamu la mnyama, alama yake, jina lake, ambao tunasema sanamu ya mnyama, sema the image ndo sanamu, the image of the beast. Kwa mfano tunaposema image yangu, image yangu ni mambo ambayo yanakuja na mimi, unanijuaje? Na yule mnyama ni Esau, mambo ya Esau, sijui chanjo, hiyo ndio image of the beast. Chanjo, sijui Kristo, sijui nini, hiyo ndio the image of the beast. Unamjuaje kwamba kuna Esau hapa? Ukiona tu kanisa Katoliki, ndio kuna Esau hapo. Ukiona chanjo, kuna Esau hapo. Ukiona madawa sijui ya mafamasi haya, kuna Esau hapo. Ukiona sijui manini haya masumu yake yote, hiyo ndio the image of the beast. Sasa hivi the image of the beast itaenda kuwa activated. Ndio maana kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13 anakuambia the image of the beast, kwamba he made the image of the beast should speak. Anakuambia kwamba akaifanya sanamu ya mnyama ikaongea.
Ikazungumza.
Kwa hiyo the image of the beast ni system. Hili system litakuwa na mamlaka. Kwa mfano itafika sehemu watakwambia usipokuwa na chanjo huwezi ukafanya kitu chochote na hautaweza kweli kufanya. Hiyo ni ndo system imekuwa na nguvu.
Kama Kenya tu hapo, usipochanja huwezi kupata huduma ya kiserikali ana kwa ana.
Akaifanya system ikaongea worldwide. Kwa hiyo ndio nakwambia tunakoelekea huko, hii the image of the beast hii ambayo mnasema ni ndio uhuru itakuwa activated. Sasa wale watakaoshinda huo ugumu ndio tutakuwa tumesimama pale. Huwa tunasemaga Mungu ajalie tuwe miongoni mwa hao watu kwa sababu hatujui. Unaweza ukashangaa wewe ndio umekuwa wa kwanza kwenda kuchukua kitu ambacho hatuombei. Ndio maana kwa Kiingereza tunasemaga Lord willing we are part of that number, ambao tutakuwa tumesimama pale tunaangalia tupo na Yahawashai.
Mungu akipenda.
Ndio maana Yahawashai wakati anafanya ile Pasaka ya mwisho akamwambia sitakunywa na nyinyi tena mpaka katika
Siku ya unyakuo.
mpaka siku, alisema siku ya mwisho au nini? Ndio sasa pale tutakuwa tunakunywa tena na Yahawashai pale ndani. Umekaa meza moja na Yahawashai, anakuvika taji. Hiyo imeandikwa kwenye Second Ezra. Unavikwa taji kulingana na matendo yako. Hapo tutakuwa tumeshinda. Ndio tunaenda sasa kwenye climax ya haya hii climax ya movie. Au wazungu wanakuambia build up ya movie, yani itakuwa very interesting. Yaani kwamba mimi nasubiria tu, yani nikiwa nipo hai, mimi nasubiria tu watu waanze kufa nini. Afu kwanza Yahawashai atakapokuwa anakuja, sawa tutaogopa, lakini hatutakuwa kama watu wengine. Kutakuwa kuna level za uoga.
Sababu sisi angalau tutakuwa tunajua nini kinaendelea.
Nini kinaendelea? Tutaona. Na tutakapokuwa tunanyakuliwa itakuwa kama ni hologram. Tutakapokuwa tunanyakuliwa, kama ukienda kusoma kwenye Wisdom of Solomon 5 inakwambia then shall the righteous man stand in great boldness in front of them which oppressed him, kwamba which nini made no account of his labor, kwamba watakapoona unyakuo wetu watashangaa, watakuwa wanasema, je, huyu ni yeye aliyehesabiwa katika haki? Anakwambia is this the one who was numbered among the son of God? Kwa hiyo inamaanisha kabisa, yaani wakitusikiliza wanasema haya jamaa yamechanganyikiwa.
Ila baadaye
Ndio maana ili sasa unyakuo uwe ni kitu cha thamani.
lazima kila mtu aone.
Kila mtu ataona kwa sababu yaani hiyo ni teknolojia, itakuwa ni hologram. Kwa mfano kama mimi nikinyakuliwa hapa, mtu wa daa ataona. Kwa mfano kama mimi labda nilikuwa nahubiri daa, watu wakawa wananibishia kule. Kama watakuwepo siku hiyo lazima waone, wataonaje? Mimi niko Mbeya huko. Watajuaje kama ni mimi, je kama ni mtu mwingine? Kwa hiyo lazima waone kule hologram kwamba huyu ni fulani amenyakuliwa, huyu ni fulani amenyakuliwa, huyu ni fulani amenyakuliwa. Kwa hiyo itakuwa kama vile yani itakuwa ni kitu kizuri. Kwa hiyo tunafikia mwisho wa somo letu. Tunamaliza kwa kumpa tena sifa na utukufu ni Yahawa Baashem Yawashai Baashem Rakaa Kandashi.
Ya hawa Bashem ya Washem Bashem Laka
Tutakutana wiki nyingine Mungu akipenda.